Yes, wakati gani mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube pendwa kabisa, YouTube ya kijanja. Tuzungumze michezo, tuongee michezo yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi katika dimba la kimichezo. Pasi shaka utapata kwetu sisi Mangala TV, moja ya YouTube channel bora kabisa unapendwa ya kimichezo, basi ni hii ya kwetu sisi. Ungana nasi Mangala TV kupata taarifa mbalimbali kutoka duniani kote. Tuna mengi ya kukwambia, ikiwa dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa. Ikumbukwe tu Azam FC, Simba Sports Club na timu nyinginezo zikizidi jiimarisha katika vikosi vyao kwa kufanya sajili mbalimbali za wachezaji. Lakini tukiachana na hayo kwenye mambo ya kimataifa ama michuano ya kimataifa, chama cha mpira barani Afrika, nazungumzia CAF hapa. Hiki ndicho chama ambacho chenyewe kinahusika na masuala yote ya mpira wa miguu nchini Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Klabu ya Yanga ikumbukwe iliingia katika mashindano makubwa ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba wao watakwenda kucheza ile kombe la chini Federation Cup, kombe dogo, klabu bingwa likiwa kombe kubwa. Lakini taarifa ambazo tumezipokea, CAF wameitoa Yanga kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa Afrika. Sababu gani zilizopelekea Yanga kutolewa katika michuano hii mikubwa? Tunaambiwa Yanga kuna kosa ambalo wamelifanya mpaka kuondolewa katika michuano hii ya kimataifa. Nafasi yao wanapewa Simba Sports Club ambapo walikuwa ni mshindi wa tatu, kwa maana Azam FC ni mshindi wa kwanza tabakia, Simba atasogea kwenye nafasi ya pili ambapo atakwenda katika michuano ya kimataifa. Uongozi wa Yanga umelipokea kwa masikitiko swala hili na kuliona swala ambalo ni gumu na ngeni kwa wao. Bado viongozi wanaendelea kulifuatilia swala hili. Tunaambiwa tayari wameshaiandikia barua CAF ama chama cha mpira barani Afrika na kuona namna gani mambo yalivyo ama kukata ile rufaa, lakini bado hali ikiwa si nzuri ama si shwari kulingana na mambo yalivyo. CAF wameweka wazi, wamebainisha kosa ambalo Yanga wamelifanya mpaka kuchukuliwa hatua hizo. Kiukweli kabisa ni moja ya kitu ambacho kibaya na chenye masikitiko ni Yanga kutolewa katika michuano ya kimataifa. Kila mmoja alikuwa akitegemea Yanga iende ikafanye makubwa, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mimi kwa upande wangu kwa hii shida ama ile tatizo, basi Yanga inahusika ipasavyo na ilitakiwa ichukuliwe hatua zaidi ya hii. Wewe una maoni gani katika hili? Mimi niseme tu timu zetu zinatakiwa ziwe na umakini kweli kweli zinapofanya mambo yake. Mimi niseme pole kwa Watanzania, pole mashabiki wa Young African. Kila jambo lina mwisho wake. Asante.